E bana, unapozungumzia Uswahili tunazungumzia Uswahili ule wa kindakindaki, yaani ukiongea na kujibu, ukijibu tunaongea. Sasa hili limetokea pale ambapo mwendelezo wa kile ambacho kilichoanzishwa na Khadija Kopa wakati anazungumzia kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote. Tulisikia pale Wasafi alizungumza kwamba anampenda sana Diamond kwa sababu ameingia kwenye familia yake, lakini alikuwa anampenda since day one kwa sababu ni kijana ambaye anajituma na kufanya vitu kama hivyo. So alifurahi sana baada ya kuona ameoa katika familia yake. Lakini alizungumzia mahusiano yake yeye pamoja na Mama Dangote, na akasema kwamba kwenye kadamnasi ya watu wanakuwa ni wako happy sana, yani wana furaha, wana upendo na vitu kama hivi hapo. Lakini wakitoka hapo wanapokwenda nje au wakiwapa watu migongo, basi wao wanakuwa kama ni chui na paka, ni kama vile wananafikiana. Ndiyo maneno alisema hivyo kwamba sisi tuna unafiki ndani yetu. Sasa yale maneno bwana aliyakamata dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, na akaandika kijembe chake naye huko kwamba mnafiki we mwenyewe, wewe ndio umempenyeza mtu wako kwenye familia yetu mpaka akafanikiwa kuolewa na vitu kama hivyo. So aliongea shit kama hizo hapo. Sasa sisi bwana Waswahili tukajua kwamba hili jambo limeishia pale, lakini jambo kumbe linazidi kuwa kubwa na linazidi kutokota huko ndani. Na moja kati ya clip ambayo tumeweza kuiona huko kwenye Snapchat, tunafahamu sasa hivi mara nyingi sana mamake na Diamond Platnumz yupo na Esma Platnumz. Mara kadhaa tumekuwa tunaona wanapika pamoja, wanafanya vitu pamoja na vitu kama hivyo. Yani ni kama Mama Dangote anashinda sana kwa Esma, Esma pia anashinda sana kwa Mama Dangote. So imekuwa ni kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku wakati wanapika pika pale, Mama Dangote alizungumza maneno baada ya Esma kuchombeza chombeza kwamba we mama anaye kamdomo wako ndio maana unaitwa mnafiki, au sio? Sasa mama akasema acha tu aniite mnafiki kwa sababu wanaojua mziki wangu nikilianzisha huwa sinyamazi, acha tu tuendelee kuwastai. Yalikuwa ni kama wanapiga story tu kwamba nikilianzisha huwa mimi sinyamazi, na ni kama tunawastai, yani kama vile wanaonea huruma kwa namna moja ama nyingine. So mimi nimesikiliza yale maongezi ambayo walikuwa wanayazungumza, lakini siwezi kukuwekea hapa kile walichokuwa nakizungumza kwa sababu walikuwa wakisikiliza nyimbo ya Diamond ambayo hapa inakuwa kama ina copyright na vitu kama hivyo. So mimi nimekusogezea hapa ili nayo pia tuweze kushare pamoja kile ambacho walichokizungumza Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz wakimsema Khadija Kopa.